Kwa majina naitwa Ali Kisoile, ni mwanafunzi kutoka Makongo Sekondari, pia ni mwanachama wa TYVA vijana. Kwa upande wangu mimi ahadi za wagombea naziona kwa upande mwingine zipo sawa, kwa upande mwingine ni ili mradi tu kuweza kuwadanganya wananchi kuweza kufikia ili waweze kupata nini wanachokihitaji. Kwa sababu penye popote pale panapokuwa kuna mashindano, kila mtu atatumia mbinu tofauti ili kuweza kufanikisha anachokihitaji. Kuna ahadi zingine za kuweza kutekelezeka, ila kuna ahadi zingine ambazo kiukweli kwa wananchi wanakurupuka tu kuzisikia, hawajapata fursa waweza kuwahoji vizuri hizo ahadi zitatekelezeka vipi. Kwa mfano, kwa baadhi ya wagombea wanasema watafanya vitu muda wa siku 100, siku 100 kuondoa foleni barabarani, ambacho hicho kitu hauwezi kukifanya kwa muda wa siku 100 katika mji wa Dar es Salaam. Kwa ahadi kama hizo haziwezi kutekelezeka. Ukiangalia kwa historia ya Tanzania toka tulivyokuwa tumetawaliwa na wakoloni mpaka tulipofikia, ni nchi ya amani na utulivu. Na kutokana na asasi za vijana wamejitahidi sana kupita mashuleni katika vikundi vya vijana kuweza kuwafikishia elimu ya mpiga kura na amani. Kwa natumaini mpaka wakati utapofika kupiga kura na wakati wa matokeo, hali ya amani ya nchi yetu itakuwa ni nzuri tu, hamna hali yoyote mbaya ya machafuko itatokea. Mimi kwa mimi ningependa, kutokana kama mimi ni mwanafunzi, ningependa kumuuliza, je, atatusaidia nini katika kuboresha mtaala wa elimu uendane na uchumi na mabadiliko ya uchumi na kijamii, kwa sababu elimu tunaoipata sisi vijana mashuleni haiendani na hali halisi ya mazingira. Tunasoma sana theory, hatufanyi practical. Kwa mwisho wa siku kijana anamaliza shule hawezi kujitegemea. Mimi ningependa hilo alizingatie, akahakikisha elimu inakuwa yenye kumnufaisha kijana, sio tu mradi elimu alionayo kichwani na hawezi kuitumia.